Baleke. Yule Baleke kwa mkopo, kaja yeye bure kabisa, sema mimi nataka nicheze tu. Sijui mbona vizuri shehe. Alafu Dube mpaka leo hela hawajampa. Hela hawajatoa kwa Dube mpaka kesho. Tunasubiria ili mpaka lije baadaye Dube atalia mwenyewe. Anadai hela zake.
Mpumelelo Dube.
Ila tunasema tu sisi mwanasheria wetu Rage anasema hivi, Yanga walipe madeni, bila hivyo tutafungua nchi nzima kama ilivyofungua wale Tunisia baada ya kudai zile hela zetu za Okwi, wakawa hawajalipa, wakafungua wote wale. Kwa hiyo sisi tunaomba Yanga kwanza walipe, wakishalipa ili sisi tukafungiwa sisi sote. Sisi tukatucheze mpira. Na Simba sisi tunashukuru viongozi wetu. Na sisi tuko pamoja nao. Na mimi viongozi wa Simba nawaambia ule ukweli. Waje huko tutafute sisi. Sawa? Sisi tunachukua ubingwa, wao wenyewe watashangaa. Wao wenyewe watashangaa.
Simba hii.
Hii Simba hii.
Lakini Jean Charles Kina Ateba.
La amsa dakta shehe. Hatari. Ahadi kwa mbele hatari. Lazima mkamate mguu kidogo. Umkamate mguu kidogo akidondoka hamna penalti. Hamna penalti.
Umeona kufungwa kwa mechi mbili watu wanataka kuanza kufukuza makocha. Ni dhahiri kweli inafaa hii.
Tunalijua hilo sisi. Kwa sababu wote washapaniki, lazima mfukuze kocha tu. Na sasa hivi washamchukua kocha wa KMC, wanajifanya atakuwa ni mtu wa mkurugenzi wa ufundi, lakini ile uongo. Yule ndiye atakaye kamata Yanga kwa muda. Tunalijua hilo.
Kwa Mwalimu Gamondi mkono kwa hilo na
Sana tu. Wameona aibu, watu wameongeongea tu. Wameongea tu, watu wameongea hapa, wakaona kwa tutulie kidogo. Ila ni kama mtoto sana.
Bwana wanafukuza.
Ahmed Ally yule ni kiumbe baba. Kwanza kasoma. Anayotamka maneno yake yanakwenda sahihi. Alikamwe naona mambo mengi ya kitoto. Sasa tunamwangalia sana hapa. Mambo mengi ya kitoto. Tunamwambia ajirekebishe mambo yake mengi ya kitoto.
Mambo gani anayofanya?
Anaongea mambo ya kitoto tu.
Zungumza kitu ambavyo viko hivyo.
Wewe kwenye mchezo kuna mai wako. Kwenye mchezo kuna mai wako.
Kwenye mchezo kuna geto.
Ipo. Geto lipo kwa sababu kuna vyumba vya kubadilishia nguo mle. Nini? Ni chumba, kwani ni chumba? Geto ni nini? Geto ni nini?
Kuna
Geto ni nini?
Kama chumba tu.
Ndio chumba hicho. Sasa.
Kwa hiyo kwa pale alipokuja kwenu
pale geto, kwa sababu lazima uje kwenye vyumba vyetu tunavyomiliki sisi pale. Kwa hiyo ile ni geto. Sasa hivi ukisema geto, ukisema chumba, yote sawa. Lakini mai wangu hakuna kwenye mpira.
Nyinyi wana Simba mmetafsiri mai kama nini?
Mwanamke wako. Na kwenye mpira hamna hiyo. Na tunamwambia TFF kwamba awamwangalia Alikamwe maneno yake, anaharibu mpira wa Tanzania. Sasa hivi Tanzania kwa juu mpira. Sisi ndio tunaongea huku mashabiki na tunaona na tunajua. Na tunaambia viongozi wa Simba watulie. Na tunataka tuwafuatilie Yanga mambo yao yote wanayofanya. Wale ndio Azam wasione aibu. Yale mabomba waongelee ukweli. Kwa sababu leo Yanga wanawadharau Azam wakati ule uwanja wamempa kwa nia safi kabisa, alikuwa anafanya kazi hiyo. Yeye kufungwa anatoa maneno kibao baada ya kuomba shukrani, baada ya sababu angalia sehemu nyingine. Lakini wao wanafikia sehemu wanatukana Azam. Sasa TFF vile vile tunataka sema Alikamwe waangalie maneno yake anayoongelea, wasifumbie macho.
Pengine labda kwa hiki ambacho Young Africans wanakifanya kinaweza kikawakosti kuelekea katika michuano ya kimataifa
sana, kwa sababu leo wamekataa kucheza mechi ya ligi, wameomba kwamba yaani mechi yao iahirishwe, isogezwe mbele. Kwa nini wasicheze mechi? Na wao wana kikosi kipana. Walikuwa wanamsifia hapa, sisi bwana tuna kikosi kipana, mchezaji wote anacheza. Leo kwa nini wao wanashindwa baada ya mechi mbili wanaogopa tena kucheza mechi? Sasa sisi tunacheza, tunaenda kucheza na Pamba, hatuna wasiwasi. Na tarehe 27 tunacheza shirikisho, haina shida.
Miongoni mwa kauli ambazo amezungumza kocha Fadlu ni kuambia kwamba uongozi wa Simba unahitaji match fitness, na ndio maana wakaomba wacheze na Pamba ili waweze wachezaji kupata ile fitness. Pengine hii inaweza ikapeleka mwanga mzuri katika michuano ya kimataifa au pengine Simba anaweza katia dosari kuelekea katika michuano
sana, wala hamna. Yaani nakwambia hivi. Yaani.
Ni mechi ya kimataifa Simba anashinda kwa kishindo. Kwa kishindo. Kwa kishindo. Kwa sababu gani? Wachezaji kwenda kule na kucheza na Pamba safi kabisa, mazoezi yatakuwa wamepata fresh, alafu wanaingia na mechi ile kama yani kama ndugu zao tu. Sasa tunawaambia wenzetu wakatae watacheza tu, ila Al Hilal wale jamani wabaya sana.
Ibenge ameandika anaifahamu Simba lakini si klabu ya Yanga.
Wala anajua tu klabu haiwezi kuwa bondeni alafu kujulikana,
Lakini kwa kuperform kwake katika misimu kadhaa hivi amezungumza na kuweka bayana kwamba Young Africans imeshuka ubora na kiwango,
na imeshinda kweli kweli, anajua yule si kocha.
ila anatarajia kupata upinzani wa hali ya juu.
Upinzani wa kunyunyiza, sio upinzani wa uwanjani. Wamechoka wale sasa hivi, upinzani wa kunyunyiza, lakini wa uwanjani hamna kitu.
Wale wanamfananisha Musa Kamara na Djigui Diarra.
Musa?
Musa Kamara Pin Pin na Djigui Diarra.
Hampati kabisa. Sio ngoma tatu ndio inaingia kama kasimama. Sasa wewe mwenyewe kwanza wewe mwenyewe angalia nani aliyefunga magoli mengi? Nani aliyefunga magoli mengi?
Namba zinaongea.
Alafu Diarra tumeona siri yake. Kumbe hamna goalkeeper. Hamna goalkeeper. Yaani Baka baada ya kutoka ile nyekundu anaanza kutuliwa nyingi. Na siku ya pili tumemuona kafungwa. Hamna kitu, anaangalia tu namna hii. Kama mtu anajua anaangalia ushuzi wake. Nini? Hamna goalkeeper tumemuona. Hamna goalkeeper tumemuona, hamna kitu.
Kipa bora misimu mitatu mfululizo.
Subutu. She. Hapa kwetu hata mia utakafanye. Hata mia. Kwa sababu gani? Jinsi inavyokwenda, yani tumeona sisi kwamba Baka ndio mwenye mashetani yote. Baada ya kutoka Baka tu mashetani yote wameondoka nayo.
Baada ya kuondoka?
Baada ya kuondoka Baka tu mashetani yote yameondoka. Sasa hivi Diarra anafungwa tu.
Kwa hiyo mngekutana naye leo?
Hata kesho asubuhi tuko tayari. Kwani mzuio mechi tuliyocheza ni mechi na kwao ile? Tumecheza na wao sisi, refari ndio katukatalia sisi ushindi. Kwa sababu kila kitu kimeonekana live. Kila kitu kimeonekana live. Na watu wote wamekiri kweli. Kweli Simba amenyima ushindi. Lakini sisi hatujali kwa sababu mambo ya mpira makosa yanakuwepo. Umeona bwana, ipo siku na siku ndio kuja kuwakamata hao. Ndio watatutambua.
Ukija?
Tumeni kuwakamata hao, kuja kwenda kwenye mfumo wetu, wanatujua hao.
Wakamata kuwapeleka wapi?
Wetu kwenye geto letu.
Kwenye mifumo.
Kwenye geto letu.
Geto mchelitengeneza.
Zamani sana. Na tumeenda juzi. Sasa ndio tumepeleka geto, tunafanyaje?
Kwa hiyo kwa maana hiyo tafsiri yake kwa ukimbie wapi?
Ule wote wanakimbia wale. Wanaomba TFF waambie basi sisi tutakwenda Mwanza. Basi msitupe tena jibu, tutaenda Mwanza.
Bwana shabiki.